Tupo na mzee wa Utopolo. Kaka Vigoma.
Kwema kaka, uko vizuri eh?
Siku imepambazuka.
Tumekutana tena eh? Sasa nakwambia usiku wa dena ukawii kucha. Aliyekuwa anapiga kelele waambie sasa kumeshachomoka na muda unajongea jongea kwenda kumwangamiza. Unaambia unapochonga sana angalia labda wewe Mwenyezi Mungu leo umpigie simu au mpigie simu uende ukalisimamishe jua. Lakini kama binadamu uko chini ya jua, elewa jua linatembea. Na jua lishatembea mpaka sasa hivi saa 7 kuna masaa kadhaa kadhaa tu. Tumwambie karibu kiumeni. Tuambie hawa Silver aka Strikers aka Macheni Macheni wavua kambale kutoka wavua kambale kaka, kwa sababu walivyonifunga kile kigoli kimoja kule, mimi nikajua bonge la timu. Baba nimekaa zangu nyumbani kule na wafuatilia historia zao, kumbe wavuvi wanavua mikambale nani pale hapa wapi hapa kwenye ziwa Nyasa hapa kwenye ziwa Nyasa, kumbe wavua makambale. Sasa mimi nafungoja na wavua makambale, yani kwa kikosi nilichokuwa nacho mabilioni ya pesa, mimi ni kufungwa na wale wavua kambale wale. Sasa naambia kule walibogi mistake kumkaba Mozambique, Muzaviso. Sasa no street not surrender, tumekutana kwa Mkapa bwana, mechi inahitaji kuliko kitu chochote, na ndio maana mechi tumefanya free pass full kujiachia. Mimi nashangaa sasa tumefanya bure na umia watoto wa Mode, lakini hao watoto wa Mode wanaosema Yanga anapenda bure wao wenyewe wamo. Hivi kama bure ni dhambi, hao mtoto wa Mode kuja kufanya nini? Hii vita baina yangu mimi na wale nani? Silver aka Strikers aka wavuvi.
Sasa unasema kwamba leo nyewe hamwezi kutoboa hilo goli moja kurudisha na ushindi pia hamwezi mkapata.
Kaka Chelsea, mtoto mmoja sio mtoto katika maisha. Sasa wewe ukiwa na mtoto wako mmoja mtaani, shetani anamtaka, Mungu anamtaka, wewe mwenyewe unamtaka, mchana anamtaka, mtoto mmoja mtoto. Kaka anakwenda kupindua meza kibabe leo. Nimewaona wakati anateremka Mwalimu Nyerere International, wenyewe wanacheza na luka luka na kwambia kina wale mchizi vunga anacheza, wote ana relax tena anacheza.
Relax.
Tumwambie
Yanga ni timu ndogo.
nimekwambia domo la ponza kichwa yule mchizi yule chizi yule. Sasa chizi sijawahi kuona anacheza mpira, yule mchizi fresh. Sasa yule chizi leo ni kumuokota na kwenda kumuonyesha majeraha kwenda kucheza. Kaka, ukimwona mtu anafurahi sana na rukaruka sana, unajua na dalili zote za kufa. Kwa sababu ukimwona wewe nenda hata hospitalini. Ukimwona mtu anarukaruka sana, anacheza cheza sana, anapiga piga sana makelele, wewe nenda geuka, ukijageuka hii kafa. Ukimwona mtu anaongea ongea sana, unajua na dalili zote za kufa. Sasa tunaona wale nani wale Strikers wale wavuvi, tunaona wanafurahi wale muda wowote wanakufa. Sasa wale saa 11 mpaka saa 1 wewe utakuja kuniambia balaa. Wewe kigoli kimoja, yani ule katanguliza mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Sasa nikikamata mguu mmoja wa nje huo, sina mvuta mwili wote natupa nje huko.
Kama wenzako wamekuja wamejipanga kisawa sawa kwamba waweze kuzuia nyinyi msirudi.
Kaka wale kwanza kile kigoli naweza nikasema kwamba ni sasa na mtu kia ameongozana kwenye utoto wake kukabia kwa nyuma, au kama wale waliutumia ukinyemba. Leo niko kali Rigado kwanza amekatiza pale Iringa, uchawi wote ameudondosha katika mkoa wa Iringa pale kwa Mwendigungo wote umedondokea pale. Alafu sasa kama amevuka nao baba, leo niko kali Rigado, angalia niko na silaha kama zote baba, niko na mashine AK47 kaka, niko na darubini kuangalia wamekaa wapi. Jamani jamani, Silva na waweka huruma na waona kabisa, na mtoto wa muda amewakaribisha amewapokea. Sasa nijisikia anavyokwenda kumgia maumivu, na nikimwona aonekane vizuri amekaa kiunyemba ukinyemba kafichama, nina mitungi kutoka Iringa na gonga gonga, babu amekaa sehemu gani baba? Ndio maana nimekwambia mechi nimeitilia kwa ukazo wa hali ya juu baba, mechi imeisha hii. Nimekwambia watajuta kumkaba muuza visu. Unaomba muuza visu kishamkaba, angalia pita pita zako, sio kashangaa siku kwa siku kaenda kukatiza mlangoni kwa muuza visu. Sasa angalia Silva kanikabia kwao kule, haya kaja kukatiza wapi? Nyumbani kwa muuza visu. Sasa leo si niko nyumbani kaka. Sisi ni askari tumepigwa risasi, hatujafa, tumeweza hospitalini. Risasi imetolewa, narudi msituni, adui wangu huyu hapa Silva. Alafu wanaoshangilia zaidi sio Silva, watoto wa Mudi, watoto wa Mudi wanafurahi, unaweza kusema kanifunga yeye, na wakati mwenyewe anajisaulisha, tukikutana anajipigia. Mwezi wa 12 sio mbali, najipigia tena kaka, mechi imeisha hii kaka.
Na wao ndo wanapiga dua nyingi sana nyinyi muweze kufungwa na Silver Strikers, lakini wao mkicheza na wao hawapigi hata dua nyingi.
Na kwa taarifa nilizokuwa nazo kupitia kundi langu la Wanyalu Gangster Group, watoto wa Mudi waliwagea ukinyemba wa nani Silva, wameubwaga jana pale wakati wanakuja kufanya mazoezi. Tena aliongozana mtoto Mudi kaja saa 2, Silva kaja saa 6 mchana. Kwa hiyo wamebwaga ukinyemba pale. Sasa nashukuru uongozi wa Yanga ukashtuka. Sidhani ukitembelea kwenye peji za Yanga kama Yanga jana kaja kafanya mazoezi hapa, tumeshtuka. Kwa hiyo sasa mechi hii mtoto wa Mudi airoge asiroge, unaambia afe Mungu afe Mang'ati, mechi hii tunakwenda kushinda. Tumemwona shoga yake mfunga kivyovyote vile, hata goli la ulimi leo litafungwa.
Yaani vyote pita.
Tumemwona shoga yake jana kashinda, kwa anasema kashinda ushindi wa kivumbi. Sasa tunajiuliza jamani, Azam nani wale Wapemba na mpira wapi na wapi? Jana kajiokotea dodo chini ya mpira.
Mzee uwezo muonekano.
Yaani wewe Mpemba na mpira wapi na wapi jamani? Kajiokotea dodo kwenye mpira. Yaani hata mwenyewe bwana Chelsea katika pita pita zako unapita kwenye mpira unakutana na dodo kaka. Baba Wapemba atakwenda kukutana na Kurungu, lakini okay, tumwambie nani Azam ndio mwenyewe kaweka historia, kwa sababu nikivuta kumbukumbu Azam yake wafunga mabeshe kwenye mpira miguu kwenye masuala ya mashindano ya CAF.
Hawajawahi kuingia mafundi, akianzia nyumbani akienda nje biashara imeisha, akianzia nje akija nyumbani biashara imeisha. Kwa hiyo hata mwenyewe kaweka historia na tunasema naam, karibu kiumeni. Kwa hiyo sasa wanasema katika msafara huu wenye kwenye msafara huu hata kenge wamo. Sasa katika mamba na kenge kila mtu abebe mzigo wake. Hatutaki sijui tumuige, sisi tunapambana kivitu vyetu, na ndio maana tukafanya free pass kwamba watu wajiachie. Sasa kila mtu abebe. Azam FC eke mfunga madishi kamaliza jana. Mimi leo nakwenda kuingia kwa kishindo. Baba leo nani yule Msigwa yule kaka, yani mdogo kaka yangu yule mtani wangu yule Katembo Nyumbi Bombe kutoka Songea. Na mwomba aje na milioni 30 na goli 6.
30.
Aje na goli 6, yani goli 6 leo naziona kaka. Yani nimekwambia rais wa tumejiandaa. Ukitaka kujua tumejiandaa.
Sio kwamba mpige kama ulivyokipiga Azam pale jana.
Nimekwambia sisi hatumuigi mfunga madishi. Sisi kauli yetu kwamba tunasonga mbele, na ndio maana tumetazama kwanza kusonga mbele kwa sababu ndio mechi ya mwisho. Tukasema viingilio tupa kule, tuweke mechi hii bure. Kama viingilio tutavipataga kwenye ligi kuu, kuna tukiingia makundi kwenda kuziokota kwenye pointi 3-3. Tumeitilia kwanza timu yetu ingia, kwa sababu mpaka sasa hivi mechi ambayo inatazamwa kwa wakati na ambayo inaongelewa ni Yanga na dhidi ya Simba. Mtoto mmoja anacheza kesho, unaona kuna mtu anaiongelea Simba kesho? Hakuna. Tuna mechi ya baina ya nani Salah, lakini wao wanacheza kesho, lakini tangia tulivyofungwa kule mechi gani inaongelewa mpaka sasa hivi?
Yesu sikuwemo.
Hata wao wasikike. Yani inaongelewa baina yangu na mimi mchezi vunga. Inaongelewa baina ya Yanga dhidi ya wale na Silver kwa wavuvi. Sasa mechi hii ni vita kati ya Yanga dhidi ya nani? Yani ukisikia kwamba kuna mtu kafanya makosa kumwaga pombe ya mlevi, bwana Silver atajuta kumkaba Moza Visu kaka. Kaka tuko tunakaa Mligado. Kweli kweli.
Mkaondoka na shida hata goli ngapi?
Leo baba, leo na goli 6 leo kaka, milioni 30 na mwamba Mama Samia Mgee Gilson Msigwa aje nazo hapa. Baba akija kwa wangu 6 naziona mimi. Basi pungufu pungufu baba fa baba kwa mimi naziona. Kaka mimi nina hasira, nimekunja ngita, nahitaji hatua makundi. Anayenizuia hatua makundi ni nani? Mvua Makambale, huyu Silva nani kutoka Malawi. Kaka, huyu kaatimba kakanyaga ili chota pitaji, lakini mwenyewe naona kakatiza baba. Unaambia unavogonga mzinga mawe nyuki andaa mbio. Sasa nikimwangalia Silva ana mbio. Kinachokwenda kutokea hapo ni nini? Ni bonge manundu kaka. Clement Mzize anahitaji mechi yumo.
Yumo naye.
Leo ndani ya nyumba nani we? Ndani ya nyumba anahitaji mechi. Nani we? Mohamed Salah anahitaji mechi. Angalia ninavyokwenda kumuivisha kama ubaba Silva. Baba anakwenda kumuivisha kama ubaba. Unajua ubaba unavyoiva, unaiva juu na chini. Baba tuna hasira na yule. Nani viumo? Silva. Mimi nimekwambia wao wameyatimba, wameyakanyaga na kwenda kumdunda kama ngoma, ndamswaga kama ng'ombe. Baba mechi imeisha kaka.
Tumalizia la mwisho.
Bwana njoo kwanza niwaambie, yani mimi cha kuambia mashabiki wa Yanga, unajua kila kwenye sisi binadamu kila mmoja ana nyota. Sasa unaweza kukuta mtu kabaki nyumbani ana nyota yake kwenye kimchezo. Sasa naomba nyota zote kutoka Mbagala, Kingugi, sijui wapi, Bonyokwa, Mbezi, waje kwa Mkapa. Naambia bado uwanja unadai watu. Twende kwa Mkapa, tumfunge nje ya uwanja. Tukiingia ndani tunakwenda kumaliza. Niwaambie mashabiki wa Yanga, kila aliyokuja uwanjani hapa anakuja miguu, tunakwambia tunarusha mikono juu. Unaambia mechi, weka shida chini, weka shida chini, rusha mikono juu. Kaka niwaambie mashabiki wa Yanga, atakayekuja kwa Mkapa atakuja na furaha, ataondoka na furaha. Baba mechi imesha, hatuna mbambamba tubaya tubaya. Unaambiwa aishi mpaka aishi, lazima aishi saa 10 mpaka saa 1. Baba mechi imeisha kaka.